Na mbali na hayo ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imesema kwamba tayari inaendelea na uchunguzi dhidi ya baadhi ya wabunge na maseneta wanaodaiwa kuitisha hongo. Mwenyekiti wa EACC David Oginde amesema baadhi ya malalamishi yamewasilishwa na maafisa wakuu na viongozi wa mashirika mbalimbali wanaodai kwamba kamati za bunge zinaitisha rushwa. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatuarifu mengi.
All rise.
Baada ya kauli ya Rais William Ruto kuhusu mlungula kupita kiasi katika mabunge ya nchi, EACC sasa inafichua kuwa imekuwa ikiwachunguza baadhi ya wabunge pamoja na maseneta kwa muda.
We are actually doing active investigations on various individuals, and as and when that kind of information is available, we'll share with members of the public, or you'll see the consequences in the various levels of the legal system.
EACC inasema si mara ya kwanza inapokea malalamishi dhidi ya bunge, ikisema kuwa baadhi ya wabunge huomba rushwa ili kupitisha au kuangusha miswada.
Misuse of CDF, Constituency Development Funds, inflated allowances, payments by various individuals who want themselves to be protected.
Tume hiyo inapanga kukutana na maspika wa mabunge yote mawili pamoja na wakuu wa kamati mbalimbali za mabunge ili kuhakikisha kuwa uchunguzi hauwekezwi vizuizi.
We would like to find out, are there specific individuals who are particularly engaged in this, and what can be done, not just to punish the current one, but to stop the whole process completely.
Hayo yanajiri huku mashirika yasiyo ya serikali yakimtaka Rais William Ruto kujitokeza waziwazi na kutoa ushahidi kuhusiana na madai yake ikiwa kweli yuko tayari kupambana na ufisadi bungeni.
So if he has evidence, we hope that he has already provided it to the investigating authorities. If he hasn't, we expect that he will provide that evidence so that thorough investigations can be made.
Huku tume ya EACC ikisema imeanza rasmi uchunguzi dhidi ya madai ya baadhi ya wabunge kuwa na kiu cha juu dhidi ya ufisadi, inasema ufanisi wa uchunguzi wake utategemea muungano na mshikamano wa uongozi wa bunge. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.